Sawa. Sawa. Ah, yes. Karibu sana. You can have a seat. Yes. Yes, karibu sana. Unaweza kuketi. Karibu sana. Yeah. Yeah, iko chuma. Welcome to Hustlers Mansion. Ama namna gani? Yes. Eh? Mambo ndio hiyo, my friends. Yes. Eh? Lakini tutapambana. Hiyo isiwaletee problem ama namna gani? Tutafanya kazi, tutaona vile kulivyo, alafu tutaelewana. Ama si namna hiyo? Yes, that is what we want. Ama namna gani? Ama ni aje? Yes. Thank you so much. Asanteni sana kwa kuja. And as you can see, I have a lot of hustlers in here. Ama namna gani? Hawa ni watu wangu. Hawa ni watu tunaelewana. Hawa ni watu tuko nao bumper to bumper. Na hawa ni watu ambao wananielewa zaidi. Na hata ukiona watu hapa katikati wanajaribu kuleta shida na mambo ya security yangu, hiyo isiwastue. Ama namna gani? Kwa sababu sasa si wewe ulikuwa mtu ya G4S kabla hujalea rasta?
Kinyame.
Alikuwa mtu ya Kenya Army. Huyu ni hustler, huyu ni mtu wa kukaa kwa base. Eh? Huyu mnaona hapa nyuma, huyu alikuwa ni mrushaji visu mashuhuri sana kule Japan.
Japan.
Saizi yeye anauza mutura hapa mbele. Na sasa huyu ni part of my security. So msihangaishwe na watu. Huyu anajua kukatakata. Huyu ni mama mboga mzuri sana. Sasa watu hata mkiniondolea wale wako na bunduki, my friends, sisi tuko salama, tuko sawa. Eh? Na hatuna problem. Ama ni aje? Ni namna hiyo. Na mimi nataka kusema, huyu mnaona hapa, huyu ni mama mboga. Huyu ni mtu anakatakata sukuma pale. Hiyo ni kumaanisha tutaendesha, tutasukuma hii Kenya pamoja, mimi na yeye. Huyu ni mtu ya jaba hapa. Huyu ni mtu amezoea kuchana. Umesema umechana miaka ngapi?
Miaka 7.
Miaka 7. Mtu amechana miaka 7, amechonga miaka 7. Sasa unataka kusema sisi tutaendesha hii Kenya, tusukume pamoja tukiwa macho, kwa sababu tukichana namna hii hatuwezi kulala, ama namna gani? Huyu mnaona hapa nyuma, huyu ni mtu ya mzura. Ni kumaanisha sisi tukisukuma Kenya tukiwa macho tutakuwa tumeshiba, ama namna gani?
Tumeshiba.
Mbona hawa watu wanataka kutuletea fujo na fitina na vigelegele na nduru, wakati sisi tunataka kufanya kazi, eh? Hawa watu hawachane na sisi bana. Sisi tunawaambia watafute kazi ingine ya kufanya, kama hawana wakuje tuwapatie, ama namna gani? Waachane na sisi bana. And that is what we want. We want to build a new Kenya, the bottom up economy. Hiyo ni kitu tunataka kuifanya kuanzia chini mpaka leo, kuanzia leo mpaka ile siku tutamaliza. Na tukiwa na hawa, mnaona tutashindwa kuendesha hii Kenya kwa hiyo miaka yote kweli? Kwa hiyo miaka 5, miaka 10, miaka 15, miaka 25 kuendelea. And that is what we want. We want to build a new Kenya kwa kila mtu ambaye anaweza kaa huku akuwe na environment mzuri tukiwa pamoja. Ama namna gani? Hawa watu ambao unajua nimeona leo wanajaribu kusema ati oh, Ruto ako na hii, ako na ile, ako na ile ingine. Mimi hata ni kitu sijawahi kuguza. Hadi mimi mwenyewe nashindwa, my friends. Kwani mimi niko na utajiri kiasi gani? Ati naambiwa niko na hoteli gani huko, sijui nafanya gasi huko mahali ingine. My friends, tuwache kudanganyana. Tuambiane ukweli. Na hawa mama mboga hawa, hawa watu wa Mutura hawa, hawa watu ya Jaba hawa, hawa ndio watu tutakaa na wao. Na mimi tutasonga na wao bumper to bumper. Mambo ya bottom up hiyo siwachilii. Eh? Ama namna gani? Kwa sababu sasa mimi niliona wewe huku hii Kenya ukisema uko na kuku wanaanza kukuita side chick. Ukianza biashara ya sukari wanaanza kusema wewe ni sugar daddy. Sasa hata mimi nashindwa, my friends. Kwani mnataka nikae namna gani? Na ndio maana mimi niliambia hata rais, wewe pumzika. Wewe pumzika, hiyo isikujalishe. Hawa nitang'ang'ana na wao hawa. Hawa wanajaribu kuleta shida na malumbano na nini, hawa tutawezana na wao. Hawa sio watu ya kutisha sisi. Au in the coming year tutajua ni namna gani. Otherwise, asanteni sana. Leo tulikuwa tunakunywa chai na hawa mahasla, ni watu wangu sana, na ndio maana tumekuja na tukafika, na asanteni kwa kuja by the way. Kama namna gani? Na hiyo ni sawa sana. In case of anything I'll tell you, lakini mambo ya security yangu hiyo isiwastue sana. That one I got you, my brother. Ama namna gani? Iko sawa sawa. Thank you. Sasa
Najua niko na hadi 6 years experience upande
huyu wako na 6 years experience Huyu anashika, anatema, anatoa ngozi, anafanya ile, ni mtu ambaye anajua kuchana kabisa.
Ndio wa kushika na kutema. So asipokupatia security, sisi tuko na wewe.
Huyu wako na mimi, ama mnasema namna gani? Si mko na hustler ama mko na agenda ingine?
Ah.
Kwa sababu wale tunashindana na wao hawana plan, hawana manifesto, hawana clue, hawajui ni nini wanafanya. Walianza mambo ya retreat kule, wakaenda mambo ya seminar sijui wapi. Sasa mtashindana na mimi namna gani? Wajameni, tuache kudanganyana bana. Ama ni namna gani? Ni sawa sawa, hiyo hakuna problem. So
Na wasiseme ati unakaanga sijui umejificha. Nasikia hata environment unakaa na watu wa nduthi wa nini wanapita pita.
watu wasikuwe na problem hiyo. Mambo ya hawa watu ya pikipiki, hawa watu ya bodaboda, hawa watu ya nini, mara nasikia ati mimi wamesema mimi ni mtu ya wash wash. My friends, mimi nimeoshwa na damu ya Kristo. Hiyo ni sawa. Hiyo hakuna mahali ati tutaanza kunini ama namna gani? Hiyo ni sawa sawa, hiyo usikuwe na problem. Otherwise, thank you so much and tutaendelea kuonaona huku, niwatafutie kazi hata kama ni kidogo kidogo, tutajua ni namna gani. So much. Hawa tutakaa na wao hapa kidogo and then tutakuwa tukijua kazi namna gani ama ni namna gani. So tunaweza enda tutembee tembee kidogo, tumekunywa chai, sasa twende tukunywe uji.